Your name.
Your name, oh yes, Lord.
Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Call him Jehovah.
Jehovah is your name.
Oh, Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Call him mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Oh, Jehovah ndakwambararia.
Oh, Shataba.
Jehovah ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania. Ndakwambararia.
Jehovah ndakwambararia.
Jehova.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
Mwĩte Jehova.
Jehova ndakwambararia.
Oh.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
We ũranaga na arĩa mararũa na niĩ, arĩa macaragia muoyo wakwa ũkamahurunja, arĩa mathugundagĩra ũũru ũkamahurunjania. Mũraika waku Jehova ama thingatĩte mũrũi mbara.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
Ũrũaga ũtarĩ na rũhiũ, ũkarũa ũtarĩ matimũ, ngo ona kana matimũ.
Yes, Lord.
Mũrũi mbara wa kũgegania na kahiga kahiga gakĩgũtha, ũkĩnina irimũ inene. Nĩkĩo ndĩrakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Oh,
Mũrũi mbara wa kũgegania.
ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ndagũtĩĩa.
Jehova ndakwambararia.
Gũtirĩ tawe.
Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
Oh, ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Ambararia mũgambo waku mwĩrĩ.
Jehova ndakwambararia.
Oh.
Jehova ndakwambararia. Mũrũi mbara wa kũgegania.
Ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Mũtũrĩre-inĩ wakwa ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Oh, mũciĩ-inĩ wakwa ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia.
Oh.
Mũrũi mbara wa kũgegania.
Lift up your hand and
Worship him right now in the name of Jesus.
Tuinue mikono yetu tuendelee kumwabudu katika jina la Yesu.
Bless him in this service today in the name of the Lord.
Tumekusanyika leo katika kanisa la Bwana.
I want you to bless him today in the name of Jesus.
Nataka umbariki siku ya leo katika jina la Yesu.
Open your mouth and tell him, I bless you, Lord,
Fungua kinywa chako umwambie Bwana nakubariki,
because you've been good in my life.
maana umekuwa mwema katika maisha yangu.
Somebody bless his holy name today.
Mtu aendelee kumbariki jina lake takatifu siku ya leo.
Father, we give you praise as we gather in your house today.
Bwana, tunakupa sifa tukiwa tumekusanyika nyumbani mwako siku ya leo.
We bless you because you have been good and faithful to our life.
Tunakubariki maana umekuwa mwema na mwaminifu maishani mwetu.
Our hearts are grateful, King of all the glory.
Roho zetu zimejaa shukrani, mfalme wa utukufu.
Who could have done to us what you have done to us, O Lord?
Ni nani angetutendea yale ambayo umetutendea?
Who could have been so patient to us, with us like you have been, dear Lord?
Ni nani angekuwa na subira kwetu jinsi ulivyo kwetu Bwana?
Who could have loved us the way you loved us, O Lord?
Ni nani angetupenda jinsi ulivyotupenda Bwana?
When we were not lovable.
Wakati hatukuwa tunapendeka,
When we didn't possess any seed of love inside us.
wakati hatukuwa hata na chembechembe za mapenzi moyoni mwetu,
When we were enemies of grace.
wakati tulikuwa maadui wa neema,
When we were dead in our sins and our trespasses.
wakati tulikuwa tumefia dhambini zetu,
When we were separated from the commonwealth of God.
wakati tulikuwa tumetenganishwa na urithi wa Mungu,
When there was a wall of hostility
wakati kulikuwa na ukuta wa chuki
that separated us from God because of our evil deeds.
ambao ulitutenganisha na Mungu kwa maovu tuliyoyatenda.
We thank you because you demonstrated your love to us
Tunakushukuru maana ulidhihirisha upendo wako kwetu
in this manner that when we were yet sinners,
kwa njia hii ambako bado tulipokuwa wenye dhambi
you died for us.
ukatufia.
Bible says, he who knew no sin,
Maandiko yanasema yule ambaye hakujua dhambi
he became sin that he may become the righteousness of God.
akakuwa mwenye dhambi ili tuwe watakatifu wa Mungu.
We bless you, Jesus.
Tunakubariki Yesu.
What a gift of yourself through your Son. What a gift that you gave us yourself through your Son.
Ni zawadi ya aina gani ambayo ulitupa kupitia mwana wako,
And even you filled us with the Holy Ghost.
na hata ukatujaza na Roho Mtakatifu.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
You have healed our diseases.
Umetuponya magonjwa yetu,
You have delivered us from the pits.
umetukomboa kutoka kwa mashimo,
You have preserved us.
na umetuneemesha.
The enemy put a trap before us
Adui alituwekea mtego mbele yetu
with the will and the desire to trap us.
akiwa na matumaini na mapenzi ya kutushika,
But you have preserved us from the faller's trap.
lakini ukatulinda ili tusianguke kwenye mtego.
We bless you, Jesus.
Tunakubariki Yesu.
You have given us not only a hope for this life,
Haujatupa tu tumaini la maisha haya,
but you have given us a hope for eternity.
ila umetupa tumaini la maisha ya milele.
I want to give you praise.
Nataka kukupa shukrani na ninakupa heshima.
And I want to give you honor. Thank you for everybody that is gathered in under this roof.
Asanti kwa kila mtu ambaye yuko chini ya madhabahu haya,
And I want to thank you for those that have also joined us through our online platforms.
na pia kwa wale wanaotufuata mtandaoni.
I ask you, Lord Almighty, that in the service of today,
Na ninakuomba Baba mwenye nguvu, katika ibada ya siku ya leo utaachilia neema
you shall release grace to understand your mysteries.
ili kuelewa maajabu yako.
Open our minds, O Lord,
Fungua mawazo yetu Bwana,
that we may be able to understand the mysteries of your kingdom.
ili tuweze kuelewa maajabu ya ufalme wako.
Give us your mind that we will be able to understand your mind.
Tupe mawazo yako ili tuelewe mawazo yako.
May the service of today
Wacha ibada ya siku ya leo
be a service to open our eyes
iwe ibada ya kutufungua macho yetu
that we may see divine possibilities,
ili tuone uwezo wa kiungu,
that we may understand the things that are hidden from this generation,
ili tuelewe yale mambo ambayo yamefichwa kwa kizazi hiki,
which the Bible says has now been revealed.
ambayo maandiko yanasema yamefichuliwa sasa.
Reveal to us our mandate as the church,
Tufichulie uwezo wetu kama kanisa,
which the Bible says is to make known the mysteries of the kingdom to the powers and the principalities.
ambako maandiko yanasema ni kufichua kwa sababu ya ulimwengu na hata nchi za anga.
Empower us in the service of today,
Tuwezeshe siku ya leo
that we shall be agents of change in our generation.
ili tuwe mitume wa mabadiliko katika maisha.
And as I share your word, I ask you, Lord,
Ninapolishiriki neno lako na kuomba Bwana
that you shall reveal to me the pattern of heaven,
ya kwamba utanifichulia utaratibu wa mbingu,
that I may pattern your one today
ili ni uratibu neno lako
in accordance to the divine patterns.
kulingana na mipango ya kiungu.
We thank you because by the preaching of the word,
Na kushukuru maana kupitia kulihubiri neno lako utaponya na utakomboa,
you shall heal and deliver. You shall release power.
utaachilia nguvu, utafungua mawazo na utarejesha tumaini
You shall open minds. You shall restore hopes to the glory and honor of your holy name.
ili kuliheshimisha jina lako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Bless the Lord with a clap offering right now.
Bariki Mungu kwa kupitia makofi.
The Lord bless you so much.
Bwana wabariki sana.
Help me to welcome your neighbor to the service of today.
Nisaidie kumkaribisha jirani yako kwenye ibada ya siku ya leo.
Welcome your neighbor to the service of today and usher him or her to a place of sitting in comfort.
Mkaribishe kwenye ibada ya leo kisha umpe kiti akalie.
And if your neighbor is sitting very far, you can help your neighbor to be nearer.
Na ikiwa jirani yako amekaa mbali sana, mwambie akaribie.
I greet you all in the name of the Lord. Praise the Lord.
Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
I ask you to greet, to recognize my greetings this afternoon.
Na kuomba uzipokee salamu zangu adhuhuri ya siku ya leo.
The Lord bless you. Help me to welcome those that are watching online.
Bwana wabariki. Naomba tuwakaribishe wanaotufuata mtandaoni.
You can also invite a friend. You can celebrate and you can also invite a friend in a minute.
Na pia unaweza alika rafiki yako kwa dakika moja.
Provided you don't remain there online all through, you can share a link to somebody in just a minute.
Utaenda online ualike mtu kwa dakika moja kisha tuendelee.
Then you get back because you are on site.
Turudi kwa sababu sisi tunafuatilia papa hapa.
I appreciate all of you for being in the service of today.
Na watambua nyinyi wote kwa sababu ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo.
I also want to appreciate the church leaders that are here. I appreciate them in the name of Jesus.
Na pia kuwatambua viongozi walio hapa, tuwapigie makofi.
I also appreciate Pastor Muroki and the family. They are with us today,
Na pia tumtambue mchungaji Muloki kwa sababu yuko nasi siku ya leo,
together with the other elders and deacons who are in the service of today.
pamoja na mashemansi na wazee wa kanisa siku ya leo.
I want to read the word of God. I want to thank the visitors that have come to be with us today.
Nataka kuwashukuru wageni waliotutembelea siku ya leo.
The Lord bless you so much.
Bwana wabariki sana.
Feel at home in the presence of the Lord.
Mjihisi mkiwa nyumbani mahali pake pa Mungu.
I want to read the word of God.
Nataka kulisoma neno la Mungu.
Today there is a subject that I want, there is a matter that I want to pursue in the scripture.
Leo kuna ujumbe ambao nataka kufuatilia kwenye nchi ya kiroho.
And I want you to be very keen because I'll be pursuing a matter that is very crucial to the church.
Na ninataka uwe makini sana kwa sababu ni jambo la muhimu sana kwa kanisa.
And today I will start reading the Bible from the first verse of the Bible.
Na leo nitaanza kusoma Biblia kutoka mstari wa kwanza kabisa wa Biblia.
I want to read verse number 1 of Genesis chapter 1.
Nataka kusoma mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
I'll read Genesis chapter 1 verse 1 and verse number 2.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says, in the beginning,
Maandiko yanasema hapo mwanzo
God created the heavens and the earth.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
I want you to mark from your Bible before we get from verse number 1.
Yapigie mstari kabla tuondoke kwenye mstari wa kwanza.
But the Bible begins with a dichotomy, or rather dividing Everything into two portions.
Biblia imeanza kwa kugawanya kila kitu kwa mambo mawili.
In the beginning,
Katika mwanzo
God created.
Mungu akaumba.
And there is a dichotomy there.
Kuna mgawanyo pale.
Number one, he created the heavens
Jambo la kwanza akaumba mbingu, kisha akaumba ulimwengu.
and he created the earth. For your assignment, I want you to check why the heavens are in plural and the earth is in singular.
Zoezi la ziada uende ufanye utafiti kwa nini mbingu inapatikana katika hali ya wingi lakini ardhi ni katika hali ya umoja.
Why doesn't the Bible say God created heaven and the earth?
Kwa nini Mungu hasemi akaumba mbingu kwa umoja na pia ardhi kwa umoja?
Or rather, why is it not both in plural, God created the heavens and the earth?
Na mbona hakuweka wingi katika hali zote mbili?
Let's continue, verse number 2.
Tuendelee kwenye mstari wa pili.
The Bible says the earth. I want you to understand also something else now.
Nataka uelewe jambo lingine, nayo nchi.
Kindly, in the service of today I'm teaching, I want you to understand.
Leo nataka kufunza, kwa hivyo ni lazima uwe makini.
Tell your neighbor, be a good student in the service of today.
Ambia mwenzako kuwa mwanafunzi mwema kwenye ibada ya siku ya leo.
I want to reveal some mysteries that are hidden in between the verses of the scripture.
Nataka kukuonyesha maajabu yaliyojificha katikati ya mistari hii.
The Bible, when you go to verse number 2,
Ukienda kwenye mstari wa pili,
the Bible appears to be silent about the first portion of creation.
Biblia ni kama imekuwa nyamavu kwenye sehemu ya kwanza ya uumbaji.
Because if the order was God created the heavens and the earth, you may expect him to start explaining, and the heavens were before he comes to the earth.
Kwa sababu tunatarajia ya kwamba Biblia ikianza kuchukua kitengo cha kwanza ya kwamba mbingu ikawa hivi na hivi kabla ya kuingia kwa ulimwengu.
But the Bible is silent about the heavens.
Lakini Biblia ikanyamazia mbingu
And it starts explaining how the earth was.
na inaanza kutuelezea jinsi mbingu ilivyokuwa,
The earth, how the earth was.
jinsi ardhi ilivyokuwa.
The earth was formless and empty.
Nchi ikawa tupu na haikuwa na mpangilio.
Darkness was over the surface of the deep.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
But I want you to see the integration that is coming again there.
Lakini nataka uone mwingiliano ambao unapatikana pale.
The Spirit of God was hovering over the waters.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
I want to speak about that thing that the scripture is silent, does not speak so much about.
Nataka kuzungumzia kuhusu jambo hilo ambalo Biblia haikutuelezea.
And I want to teach on a subject called the supernatural realm.
Nataka kukunenea kuhusu kikosi kwenye anga ya kiroho.
No, realm. Realm is an area. You know, there is the natural realm and the supernatural realm. Realm is an area. I don't know how you can put it.
Nataka tuzungumzie kuhusu anga ya kiroho.
That is the word. Thank you. The Lord bless you. Appreciate him in the name of Jesus Christ.
Amen.
I'm talking about the supernatural realm.
Tuongee kuhusu anga ya kiroho.
Hallelujah. I want to start by saying this.
Hallelujah. Nataka nianze kwa kusema hivi.
All the way from creation,
Tangu mwanzo mwa uumbaji,
the Bible reveals to us
Biblia huwa inatufunulia
that the world is divided into two.
ya kwamba ardhi imegawika mara mbili.
Number one, it is divided into what is called the natural.
Jambo la kwanza ni mazingira ama hali ya kawaida.
When we talk about the natural,
Tunapozungumzia kuhusu hii hali ya kawaida,
we are talking about that which exists
tunazungumzia yale ambayo yanapatikana
within the confines of the visible and the tangible.
katika kitengo cha kile ambacho tunajionea na tunaweza kushika.
When I talk about the natural,
Ninaposema kuhusu hii hali ya kawaida,
I'm talking about that which can be Detected using the five senses.
Nasema kile ambacho tunaweza kitambua kupitia hisia tano.
It is something you can see,
Ni kitu ambacho unaweza ukakiona, unaweza kukisikia, unaweza nusa, unaweza kigusa, na hisia zote tano.
or you can hear, or you can smell, or you can touch, and all those five senses. We usually call it the human estate.
Huwa tunaita hali ya kibinadamu.
The second thing before, because I'll speak deep things, but let me go step by step. The second division
Ufafanuzi wa pili
is what is called the supernatural estate or the supernatural division.
ni yale ama kitengo kisicho cha kawaida.
When we talk about the word supernatural,
Unaposema hiyo hali isiyo ya kawaida,
the word supernatural is made up of two words.
neno hilo limetokana na maneno mawili.
The first one is the word super.
Jambo la pili ni jambo la kwanza, neno la kwanza ni ukuu,
And then number two is natural.
na pili ni kawaida.
Therefore, when we talk about supernatural,
Kwa hivyo tunaposema kuhusu hiyo hali isiyo ya kawaida,
the word super means superior.
jambo la kwanza, maneno la kwanza ni ukuu.
So when we talk about the supernatural,
Kwa hivyo unaponena ukuu wa kawaida,
we are talking about something that is more superior than the natural.
ni jambo ambalo ni kuu kuliko hali ya kawaida.
So when I talk about the realm of the supernatural,
Kwa hivyo ninapozungumzia kuhusu anga ya kiroho,
I'm talking about the realm
nazungumzia kuhusu hiyo nchi ya anga
which is above nature.
ambayo iko juu ya ulimwengu wa kawaida,
Something that is above the tangibilities of the world.
kitu kilicho juu ya vile viumbavyo vya ulimwengu.
When I talk about the supernatural,
Ninaposema kuhusu hiyo hali ya anga,
I'm talking about something that cannot be grasped using the five senses.
ni kitu ambacho huwezi kukitambua kupitia hisia tano.
I'm talking about a realm
Nazungumzia kuhusu nchi ya anga
that cannot be understood even by sciences.
ambacho hakiwezi kikaeleweka hata na sayansi,
Something that cannot be understood by natural mind.
kitu ambacho huwezi ukaelewa na mawazo ya kawaida.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
If you're following this teaching, lift up your hand and say, I'm following.
Ikiwa unafuata hayo mafunzo, sema nafuata.
So the supernatural is the realm
Kwa hivyo hiyo hali sio ya kawaida, ni anga ya kiroho
which is beyond the reach of science and human explanation.
ambayo imezidi kuelezewa ama ufalme wa sayansi na maisha ya binadamu ya kawaida.
Anytime we confine Christianity
Wakati wowote tunapoufugia Ukristo
within the confines of our natural feelings,
kupitia mazingira ya hisia zetu,
we live a limited life.
huwa tunaishi maisha yaliyo na vizingiti.
God created you
Mungu alikuumba
to be both natural and supernatural.
uwe wa kawaida na uwe umezidi hali ya kawaida.
Let me show you something here.
Wacha nikuonyeshe jambo pale.
When God created the heavens and the earth,
Baada ya Mungu kuumba mbingu na ardhi,
or rather when he created the natural and the supernatural,
ama baada ya kuumba vitu vya kawaida na visivyo vya kawaida,
he wanted man
alimtaka mwanadamu
to have an interaction
awe akiingiliana
with both the natural and the supernatural.
na mambo ya kawaida na yasiyo ya kawaida.
Let me show you something from Genesis chapter 2 verse number 7.
Wacha nikuonyeshe mambo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2.
You are also going to see a dichotomy in the creation of man.
Pia utaona ugawanyo katika maumbile ya binadamu.
You are going to see that man
Pia utaona mwanadamu
is an intersection of the natural and the supernatural.
ni mwingiliano wa hali ya kawaida na isiyo ya kawaida.
I can say it's like you are an alloy of the natural and the supernatural.
Naweza sema wewe ni zao la hali ya kawaida na isiyo ya kawaida.
The Lord formed man from the dust of the ground.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
I want you to mark the dust of the ground.
Nataka uone mavumbi ya ardhi.
Kwa hivyo ni kumaanisha kitengo kimoja cha mwanadamu
Ũguo nĩ kuonania ũndũ ũmwe wa mũndũ wa kawaida
kilitokana na ukawaida.
kĩaumanire na maũndũ tu ma kawaida.
But God knew that if man is only the dust,
No Ngai nĩamenyete angĩkorwo mũndũ agũtũũra arĩ o rũkũngũ,
this man will be limited to the natural.
huyu mtu atakuwa na vizingiti vya mambo yasiyo ya kawaida.
Hello?
Hello, Mwathani aheo goci.
Praise the name of the Lord. And the Bible says after that,
Na maandiko yanasema baada ya huo uumbaji,
and I want you to understand, even before the second portion, man was already a man.
nataka uelewe hata kabla ya jambo kitendo cha pili kutendeka, mwanadamu alikuwa mwanadamu.
So wakati Mungu alimaliza uumbaji,
Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũũmba mũndũ rĩ,
kile alikuwa ameshika na mkono wake alikuwa mtu.
kĩrĩa anyitĩte na moko make arĩ mũndũ wa kawaida,
Lakini huyu mtu alikuwa na limitation.
no mũndũ ũyũ arĩ na iremithia,
Kwa sababu Mungu alijua mwanzo aliumba the heavens and the earth,
tondũ Ngai nĩoĩ mbere-inĩ ombĩte igũrũ na akomba thĩ,
the supernatural and the natural.
mambo ya kawaida na yasiyo ya kawaida.
So Biblia ingemalizia pale, full stop ingewekwa pale kwa ground.
Na ndiposa hakuweka pale kikomo pale kwa ardhi.
Man would be limited.
Mtu ama mwanadamu angekuwa na vizuizi vingi.
Somebody say amen.
Uga ameni.
And he breathed into his nostrils
Akampulizia puani
the breath of life.
pumzi ya uhai.
God added the supernatural into the natural.
Mungu akaongeza hali hii sio ya kawaida kwa hali hii ya kawaida,
He brought pneuma to the soma. He brought breath to the cells.
akaleta pumzi kwa nyama.
And this breath was not just a breath.
Na hii pumzi haikuwa tu pumzi,
It was the breath of life. It was the life of God, Zoe, that was added to man.
ilikuwa pumzi ya maisha ama uhai wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it means, and after that the man became a living being.
Na baada ya hapo mtu akawa kiumbe kilicho uhai.
Why did God breathe his breath to man?
Mbona Mungu akampulizia binadamu uhai wake?
He wanted to give man capacity
Alitaka kumpa mwanadamu uwezo
to interact with the supernatural.
kuingiliana na hii hali ya kiroho,
Because the creation is dichotomous, man also needed to be dichotomous.
kwa sababu hata uumbaji umegawika, pia mwanadamu alipaswa kugawika.
Tell your neighbor you are both natural and supernatural.
Ambia mwenzako wewe ni wa kawaida na pia wewe si wa kawaida.
Tumeelewana kutoka kufikia hapo.
Ndiye kana nĩtũranyitana nginya hau tũkinyĩte,
So that now you can realize,
ili uweze kugundua
besides what we see,
zaidi ya yale ambayo huwa tunaona,
there is another dimension which our eyes cannot see.
kuna njia nyingine ambayo macho yetu hayawezi yakaona.
Hallelujah.
Haleluya.
I know 90% of the people listening to me here are intellectuals.
Najua 90% ya wanaonisikiliza ni wasomi,
And most of you may be a scientist like me.
na labda wengine wenu ni wanasayansi kama mchungaji,
And science is the study of what is created.
na sayansi ni usomaji wa uumbaji,
But there is a dimension of life
lakini kuna njia ya maisha
that natural science cannot explain.
ambayo sayansi ya kawaida haiwezi ikaelezea.
Glory be to Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
There is an area, a dimension,
Kuna mwelekeo ama utaratibu fulani
which is beyond the physical.
ambao umezidi hali ya kawaida,
It is even beyond metaphysical for those who are philosophers.
na kwa sababu ya wenye ujuzi umezidi weledi wote.
So I want to talk about the supernatural.
Kwa hivyo nataka kuzungumzia hiyo hali isiyo ya kawaida.
Allow me to say a few things here.
Niruhusu niseme mambo machache hapa.
The supernatural realm
Hii anga ya kiroho ni anga ambayo
is the realm where the heaven and the earth intermingle.
mbingu na ardhi huwa zinakutana.
It is the realm where the heavens and the earth intermingle or interact.
Ni anga ambayo mbingu na ardhi huwa zinakutana.
Another thing I'll say about supernatural,
Jambo lingine ambalo nitasema kuhusu hii
it is the realm where
ni anga ambayo
It is the realm of interaction
Ni anga ya mkutano ama mgusano
between God and man.
kati ya Mungu na mwanadamu.
That is why when Jesus taught the disciples to pray,
Na ndiposa Yesu akaambia mitume ombeni,
he told them, when you pray, pray like this.
akawaambia mkiomba kuweni mkiomba hivi:
Our Father who art in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
In simple terms, our Father
Kwa maneno ambayo ni mepesi, Baba yetu
whose natural estate in heaven is in heaven,
ambaye ana anga yake huko mbinguni, jina lako liheshimike,
hallowed be your name. Your will be done on earth
mapenzi yako yatendeke ardhini jinsi yanavyotendeka mbinguni.
as it is done in heaven. It is like he is telling the disciples, before you pray,
Anawaambia mitume kabla ya kuomba,
ensure you have requested God
hakikisha mmeomba Mungu
to grant you access
awaruhusu muingie kuingia kwenye hiyo hali ya kiroho.
to the supernatural. Am I talking very deep things today?
Sijui kama nimezama sana.
Let me show you another scripture here.
Wacha nikuonyeshe maandiko mengine hapa.
I want to settle this matter with some Bible verses
Nataka kukuonyesha ama kudhihirisha kwa maandiko
before I go to the teaching of some, or before I go to the preaching of the same.
kabla nianze kuhubiri.
Look at what the Bible says in the book of Psalms 115.
Angalia jinsi maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 115.
Verse number 16 is a verse that we know very well.
Katika mstari wa 16.
Look at what the Bible says. Psalms 115, verse number 16.
Zaburi 115 mstari wa 16.
Give me the New King James Version.
Tupe hayo maandiko.
The Bible says this.
Maandiko yanasema hivi:
Verse number 16, the heavens, the heaven, even the heavens.
mbingu,
Ooh.
mbingu na hata mbingu.
Are you seeing something here? Sijui kama nyinyi watu mnasoma katikati ya sentence za maandiko. I don't read the Bible like a novel. I read inside. What a repetition.
Kwa nini kuna uradidi hapa kwenye haya maandiko?
Kwa nini kuna uradidi hata kama sijui kuradidi? Kwa nini kuna uradidi? Kwa nini kuna kurudiwa? The heaven, hey, even the heavens.
Mbingu na hata mbingu.
I want to stir your mind to think through the Bible.
Nataka uyachochee mawazo yako kusoma Biblia.
So there is the heaven and there are the heavens.
Kuna mbingu na kuna hizi mbingu,
Both of those belong to the Lord.
zote ni za Mungu, lakini nchi
But the earth, he has given to the children of men.
amewapa wanadamu.
So what the Bible is saying,
Kwa hivyo kile ambacho maandiko yanasema,
the heaven and the heavens
mbingu na hizi mbingu
are the natural estate of God.
ni mahali pa kuishi pa Mungu,
But the earth
lakini nchi
is the natural dwelling of children of men who are mortal.
ni mahali pa kuishi pa mwanadamu.
But allow me to also say this.
Lakini niruhusu pia niseme hivi,
God, the original intention of God
kusudi la kwanza la Mungu
is that believers
ni ya kwamba waumini
may be able to operate
waweze kutenda
from the supernatural realm.
ama kutawala kutoka kwa hali ya kiroho.
The intention of God for the church,
Kusudi la Mungu la kanisa,
the intention of God for born-again people
kusudi la Mungu la wokovu
is that we may be able to move out of the mere natural.
ni tutoke katika hali ya kawaida,
That we may stop seeing life only from the natural eyes.
tuache kuona maisha katika hali ya kawaida,
That we may see life from the supernatural eyes.
lakini tuone kutokana na hali ya kiroho.
That is what distinguishes believers from non-believers.
Hiyo ndiyo hutofautisha waumini na wasio waumini.
When non-believers are worried by natural circumstances,
Wakati watu wa kawaida wanashtuliwa na mambo ya kawaida,
the non-believer knows there is another realm that I can access.
lakini waumini wanajua kuna mahali pengine naweza fikia.
Hallelujah.
Haleluya!
When non-believers are worried
Wakati watu wa wa kawaida wanashtuka,
Because natural circumstances are dictating a downfall.
kwa sababu hali ya kawaida inaonyesha mwanguko.
A believer can smile in the storm
Muumini anaweza akatabasamu katika mawimbi,
because he knows I'm not limited to this earth.
kwa sababu anajua sijawekewa vizingiti na ardhi hii, kuna mahali pengine.
There is another realm. Sema amen.
Uga ameni.
Wakati nimecheza kadi zangu zote za dunia hii,
Hĩndĩ ĩrĩa njĩkĩte mĩbango yakwa yothe thĩ ĩno,
nimepiganisha karata zote,
ndarĩkia kũbanga karata ciakwa ciothe,
na karata zote zinaonekana I am losing.
na karata ciothe ironania nĩ hotetwo,
Ninajua there is another card.
nĩ njũĩ atĩ harĩ na kandi ĩngĩ ndigĩtie.
Tell your neighbor we are different from the people of the world.
Ndio mwenzako, sisi ni tofauti na watu wa ulimwengu.
Look at Revelation chapter 4. I'll take you through very many scriptures today kindly.
Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Leo tutasoma maandiko mengi,
Because how can you teach such a deep teaching without many scriptures?
kwa sababu huwezi ukafunza mambo kama hayo bila kudhihirisha na maandiko.
Every spiritual matter we teach must be established in the scripture.
Mambo yote ya kiroho tunayofunza ni lazima yawe na dhihirisho kutoka kwa maandiko,
And the scripture is a combination of the whole Bible, all scripture which is inspired of God.
na maandiko yote huwa yametiwa muhuri na Mungu.
We must use a scripture to interpret a scripture.
Ni lazima tutumie maandiko kuelezea maandiko mengine,
And we must use a scripture to stamp a revelation.
na ni lazima tutumie maandiko kutia muhuri ufunuo.
Revelation chapter 4, the Bible says,
Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 maandiko yanasema,
I know you understand the background of the book of Revelation.
najua unaelewa msingi wa maandiko ama kitabu cha Ufunuo, na kwa sababu tuko kanisani,
And because we are in the church, it is not bad for me to lay a foundation.
si vibaya kuwekea msingi.
Revelation was written by a man called John.
Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na Yohana.
John was one of the disciples of Jesus.
Yohana alikuwa mmojawapo wa mitume wa Yesu.
One time, the persecutors of the church,
Wakati mmoja waliokuwa wanatesa kanisa,
after they had martyred or killed all the other disciples,
baada ya kuua mitume wengine wote,
one guy remained and his name was John.
kuna jamaa mmoja alisalia, jina lake ni Yohana.
They took John and they put him kwa tangi kama zile zinapikianga secondary githeri. Wakamweka katika hiyo ikiwa na mafuta wakamchemsha.
Makĩoya Johana makĩmũikia kĩrũrĩ kĩiyũire maguta, makĩambia kũmũcamũkia,
They boiled him thinking that he would die.
wakamchemusha wakifikiria atafariki,
But John refused to die.
lakini Yohana akakataa kufa.
So they took John,
Kwa hivyo wakamchukua Yohana,
they gouged out his eyes,
wakamng'oa macho yake,
and they threw him in the what island of Patmos.
kisha wakamtupa kwenye kisima cha Patmo.
That place had crocodiles and all that, and it was expected that he would die.
Mahali pale palikuwa na mamba na alitarajiwa afe.
And John, when he was there, even without eyes,
Na Yohana alipokuwa pale hata bila macho,
he says that I was in the Spirit on the day of the Lord,
akasema nilikuwa ndani ya Roho siku ya Mungu
and I saw a vision.
na nikaona ufunuo.
Glory be to Jesus Christ. That is Revelation 1:9. Ukienda hapo utaona hiyo foundation.
Utaona hayo maandiko kwenye Ufunuo 1 mstari wa 9.
How I, John, both your brother and your companion in tribulation and the kingdom and the patience of Jesus Christ, was in the island that is called Patmos for the word of the Lord and the testimony of Jesus Christ.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
I was in the Spirit on the day of the Lord, and I heard behind me a voice, bra, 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 bra. And then when you look at verse number 12, I turned to see. You wonder, how was John seeing and he didn't have eyes?
Mstari wa 12 Yohana anasema nikageuka kuona, kisha unashangaa aliona vipi na hakuwa na macho.
How Did John see?
Ni vipi aliona na hakuwa na macho?
He saw using the eyes of the Spirit.
Akaona kupitia macho ya kiroho.
Look at somebody and tell him, learn to see things that cannot be seen by the natural eyes.
Ambia mwenzako jifunze kuona mambo ambayo huwezi ukayaona na macho ya kawaida.
Ufunguliwe macho yako ya roho.
Ũhingũrwo maitho maku ma kĩroho.
Ile Paulo anaomba kwa Efeso sura ya kwanza.
Ũrĩa andũ Paulo onaga Efeso 1:6.
Ninaomba macho yenu ya ndani ikafunguliwe,
Ndĩrahoya maitho manyu ma kĩroho mahingũke nĩgetha mũhote kũnyita
ndio muweze kuelewa hata ile injili ninahubiri siku ya leo.
nginya injiri ĩrĩa tũramũhunjĩria ũmũthĩ.
Hawezi kuelewa na masikio ya kawaida.
Ndũngĩmĩnyita na matũ ma kawaida,
Lazima masikio yako ya roho ifunguliwe.
no nginya matũ maku ma kĩroho mahingũke.
Glory be to Jesus.
Mwathani aheo goci.
Let me now go to chapter 4.
Reke rĩu thiĩ mũrango wa kana.
Now, chapter 1, chapter 2 and chapter 3 are the letters to the seven churches of Asia Minor.
Sura ya pili na ya tatu ni barua kwa yale makanisa saba.
After John wrote to the seven churches,
Na baada ya Yohana kuandikia hayo makanisa yote saba,
the loveless church of Ephesus,
kanisa ambalo lilipendeza la Waefeso, lile ambalo halikupendeka la Waefeso,
the loveless, the persecuted church of Smyrna,
na kanisa ambalo liliteswa la Smyrna,
the compromising church of Pergamos,
na lile kanisa ambalo lilichanganya la Patmos,
the corrupt church of Thyatira,
na lile lilikuwa na ufisadi,
the dead church of Sardis,
na kanisa lililofariki la Sardis,
and the faithful church of Philadelphia,
na lile kanisa lilikuwa na imani la Philadelphia,
the lukewarm church of Laodicea.
na lile halikuwa limeamua la Laodicea.
After he wrote to these seven churches,
Baada ya kuandikia hayo makanisa yote saba,
now he says, after these things,
anasema baada ya hayo
I looked and behold,
niliona nikatazama,
a door standing open in heaven. I want you to mark the word heaven.
mlango ukafunguka mbinguni.
I am mentioning the word heaven very many times.
Nataja hili jina mbinguni mara nyingi.
So where is John?
Kwa hivyo Yohana yuko wapi?
The John is on the earth.
Yohana yuko ardhini, lakini kuna mbingu pale juu
Then there is the heaven there. And there is a door that is open there.
na kuna mlango uliofunguka pale.
And the first voice which I heard was like a trumpet speaking with me, saying,
Na sauti ya kwanza niliyoisikia ni ya tarubeta ikisema,
come up here.
panda hata huku.
Did you get that?
Sijui kama umesikia.
Come up here.
Panda hata huku.
And once you do that,
Na baada ya kupanda
I'll show you things that must take place after this.
nitakuonyesha mambo ambayo yatatendeka baada ya hii.
Allow me to say this.
Niruhusu niseme hivi,
Your position determines your perception.
na sehemu yako au nafasi yako huwa inadhibiti jinsi unavyoona.
There are things you'll never be able to see
Kuna mambo ambayo hutawahi kuweza kuyaona
unless you come up and enter to the supernatural.
hata isipokuwa uinuke uingie kwa hali ya kiroho.
Kuna mambo hautawahi elewa
Kwena maũndũ ũtakahota gũtaũkwo
mpaka uondoke kwa kiwango cha kawaida
kinya ume mwĩrĩ-inĩ wa kawaida
uingie katika kiwango ya kiroho.
ũingĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
Sema amina.
Uga ameni.
There are things you will live to criticize
He maũndũ ũgũtũũra ũreganaga namo
because you are seeing them with a natural eye.
kwa sababu unamaona na macho ya kawaida.
Revelation chapter 4 is an invitation
Kitabu cha Ufunuo ni mwaliko
to the realm of the supernatural.
katika hali ya njia ya kiroho.
The angel is telling John,
Malaika anamwambia Yohana,
I want to show you all the things of the end time.
nataka kukuonyesha mambo ya mwisho wa dunia.
I believe the book of Revelation is one of the greatest books in eschatology.
Najua kitabu cha Ufunuo ni mojawapo ya vitabu vya mwisho wa dunia.
So God is telling John,
Kwa hivyo Yesu anaambia Yohana,
these things are mysteries.
mambo haya ni ya ajabu.
Come up here. Look at your neighbor and tell him, come up.
Panda hapa juu, ambia mwenzako panda juu, panda juu.
Come up. The other thing I want to talk about the supernatural is
Jambo lingine ambalo nitawaambia kuhusu hali ya kiroho ni
that the supernatural is the realm where God
hali hii ya kiroho Ni anga ambayo Mungu
reveals to us
hudhihirisha ama hujifichulia
what happens behind the physical realm.
kile ambacho huwa kinatendeka nyuma ya maisha ya kawaida.
It is in the supernatural realm
Ni katika anga hiyo ya kiroho
where God reveals to us
ambako Mungu huwa anatufichulia
what happens behind the physical.
kile ambacho huwa kinatendeka nyuma ya ardhi ya kawaida,
Because things don't just happen.
kwa sababu mambo huwa hayatendeki tu.
Everything that happens has been caused.
Jambo lolote ambalo linatendeka limetumwa.
Ukipanda katika hii anga ya roho,
Wambata thĩinĩ wa thĩ ĩyo ya kĩroho rĩ,
kuna mambo hata ya familia yako utaweza kuelewa.
kwĩna maũndũ ma bamĩrĩ yaku ũgũtaũkwo,
Kuna vita zingine za familia utaacha kupigana vile unapigana saa hii.
kwĩ mbara ingĩ cia kĩmũciĩ ũgũtiga kũrũa ũrĩa ũrũaga.
Kuna mambo ingine vile unaona bwanako na bibi yako utaacha kumuona kwa sababu utaelewa katika anga ya roho.
Atĩ kũrĩ wambata thĩinĩ wa thĩ ĩyo ya kĩroho, ũguo wonaga mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ ũgũcenjia muonere.
Ukiingia katika kitengo cha roho
Waingĩra thĩinĩ wa thĩ ĩyo ya kĩroho
utaweza kuelewa ya kwamba the physical
nĩ ũkũnyita atĩ thĩ ĩno tũtũraga rĩ
is driven by what is not physical.
ĩtwarithagio nĩ maũndũ marĩa tũtarona.
Niinulie mkono hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Nyambarĩrĩria guoko.
I know we are used to the preaching of 7 principles, 3 ways. Today I'm revealing mysteries.
Nĩ njũĩ tũhunjagĩrio mawathani kana morutani marĩa mũgwanja, no ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhithũrĩria thiri.
They are also important, but today I want to give food for the mature.
No ũmũthĩ ndĩrenda kũmũhe irio cia andũ agima.
I want to give you something that you not just swallow. I want something that you will chew and digest.
Ndĩrenda gũkũhe irio itarĩ thĩ atĩ nĩwe ũgwĩtanukĩra na ũmerie.
That's why the word of today, you may not just stand and shout with a chair. You must digest it before it gets to your inner belly.
Na nĩkĩo ũmũthĩ ũrona ndũrahota nginya kuga ameni, tondũ no nginya wambe wĩcirie ũguo werwo nĩ atĩa.
Go back to Genesis chapter 1.
Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
I want to show you there.
Nataka kukuonyesha, twende kwenye mstari wa pili.
Go to verse number 2. The earth was without form.
Ardhi haikuwa na utaratibu, ilikuwa tupu.
It was void. Darkness was over the face of the deep.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
But look at the second thing.
Lakini angalia jambo la pili.
Despite the formlessness of the earth,
Isipokuwa kuwa ukosefu wa utaratibu,
the Spirit of God was hovering.
Roho wa Mungu alikuwa ametulia.
He was not hovering under.
Hakuwa ametulia chini, lakini alikuwa ametulia juu.
He was hovering over. Meaning that the Spirit of God was in charge.
Hiyo ni kumaanisha Roho wa Mungu alikuwa anatawala.
So it means that the supernatural was in charge of the natural from the beginning.
Hiyo ni kuonyesha hiyo hali isiyo ya kawaida ilikuwa inatawala hali ya kawaida.
That is why before we go to verse number 3, you must understand verse number 2.
Na ndiposa kabla ya kuingia kwa mstari wa tatu lazima uelewe mstari wa pili.
Now we go to verse number 3.
Turuke mstari wa tatu.
Then God said, let there be light.
Kisha Mungu akasema, wacha kuwe na nuru.
And then there was light. Let me ask.
Na kukawa na nuru. Wacha niulize,
After God said, let there be light,
baada ya Mungu kuagiza kuwe na nuru,
what caused the light to be?
ni nini kilisababisha kukawa na mwangaza?
God spoke to the supernatural.
Mungu alinenea anga ya kiroho,
And the supernatural actualized in the natural.
nayo anga ya kiroho ikatenda.
I'm saying that before anything happens to you,
Nasema kabla ya jambo lolote kukutendekea, inaamrishwa kwenye anga ya kiroho.
it is commanded in the supernatural. Once we understand how to command the supernatural,
Tukielewa kuamrisha anga ya kiroho,
we shall be able to be in control of the natural.
tutaweza kutawala hali ya kawaida.
This cuts across all the areas of life.
Jambo hili linapitia vitengo vyote vya maisha.
Finances are supernatural.
Fedha ni za kiroho.
Health is supernatural.
Uzima wa mwili ni hali ya kiroho.
Long life is supernatural.
Kuishi maisha mengi ni hali ya kiroho.
Marriages are supernatural.
Pia ndoa ni za kiroho.
Investments are supernatural.
Pia uwekezaji ni wa kiroho.
Victory is supernatural.
Ushindi ni wa kiroho.
Preaching is supernatural.
Kuhubiri ni kwa kiroho.
We don't just preach by memorizing a few things.
Huwa hatuhubiri kwa kumbukizi za mambo machache.
I need to access the supernatural before I bring the mysteries of the kingdom.
Ni lazima nijifikie hali ya anga ya kiroho ili nije niwahubirie.
For today, let me talk about this.
Kwa leo tu niruhusu nizungumzie haya.
I want to answer the question. I know I'm still there. I want to answer the question. What is the supernatural realm? Or what is in the supernatural realm?
Na niko kwa lile swali bado, ni nini kinapatikana katika hiyo anga ya kiroho?
Three things, and then we pray for today.
Mambo matatu kisha tuombe.
Number one, there is something called revelation and knowledge.
Jambo la kwanza, jambo la kwanza ni hekima na ufunuo.
The first thing that we access in the supernatural realm
Jambo la kwanza ambalo huwa tunajipatia kutokana na anga ya kiroho
is revelation and knowledge.
ni ufunuo na ujuzi ama kufahamu.
Let me take you to the story of Paul.
Wacha nikurudishe kwenye maisha ya Paulo.
Paul is a man that we know operated in the supernatural.
Paulo ni mtu ambaye tunajua alifanyia kazi kwenye anga ya kiroho.
His life was not limited to what is visible.
Maisha yake hayakufungwa na yale ambayo yanaonekana.
That is why the kind of life that Paul went through,
Na ndiposa maisha ambayo Paulo aliyapitia,
if he was a natural man, he would not have survived.
ikiwa angekuwa mtu wa kawaida hange shida.
In the book of 2 Corinthians chapter 12.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12.
2 Corinthians chapter 12.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili,
I believe it is chapter 12, verse number 1.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza.
Verse 1 and up to, I'll read verse 1 and up to verse number 4.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Bible says it is doubtless not profitable for me to boast.
Kwa hivyo sina budi kujisifu.
So Paul anasema ya kwamba it is not important for me to boast even if I have things that I can boast about.
Paulo anasema hana haja ya kujisifu hata kama ana mambo ya kujisifia.
I will come to visions and revelations of the Lord, colon.
Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Ebu siruke hapo kwanza. I'll come to knowledge, to visions and revelations of the Lord.
Nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
When you see a colon in a sentence,
Unapoona koloni kwenye maandiko,
whatever follows is an explanation of that.
kile ambacho kitafuata ni maelezo kuhusiana na hayo.
So Paul is trying to say, where did the visions and the revelation of the Lord come from?
Kwa hivyo Paulo anaelezea huu ufunuo ulitoka wapi.
Go to verse number 2.
Twende kwenye mstari wa pili.
And because Paul does not want to boast,
Na kwa sababu Paulo hataki kujisifu,
instead of saying 14 years ago,
badala ya kusema miaka 14 iliyopita
I, Apostle Paul,
mimi mtume Paulo, mtu asiye wa kawaida.
the Superman. Look at how he starts.
Angalia jinsi anavyoanza.
I want you to understand Paul is talking about himself.
Paulo anajizungumzia yeye mwenyewe,
But because he does not want to appear proud,
lakini kwa sababu hataki kuonekana na kiburi na maringo,
he changes the language.
anabadilisha ile lugha.
He says, I know of a man in Christ
Anasema namjua mtu mmoja katika Kristo ambaye miaka 14 iliyopita,
who 14 years ago, if you check the dating of this chapter,
ukiangalia tarehe za haya maandiko,
then you subtract 14 years,
utoe ya miaka 14,
you realize that Paul is talking about a certain time
anazungumzia kuhusu wakati fulani
when he was beaten and left for dead.
ambapo alipigwa akaachwa afe.
The Bible says, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know, God knows.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba katika alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu ajua.
Such a one was caught up to the third heaven.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Now, do you understand why heaven was in plurals now?
Sijui kama unaelewa ni kwa nini mbingu ilikuwa katika hali ya wingi.
Niinulie mkono hivi kama unaelewa.
Nyambararĩria angĩkorwo rĩu no anyita.
It means there are several heavens.
Ni kumaanisha kuna mbingu kadhaa.
Paul was caught up to the third heaven.
Paulo Akaitwa mpaka mbingu ya tatu,
Akakamatwa akapelekwa kwenye mbingu ya tatu.
akioywo nginya agĩtwarwo igũrũ rĩa gatatũ.
Verse number 3, the Bible says, and I know such a man,
Mstari wa 3 Biblia inasema, nami namjua mtu huyo
whether in the body or out of the body, I do not know, God knows,
kwamba alikuwa katika mwili sijui, Mungu ndiye anajua,
how he was caught up into paradise.
ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
So the third heaven is called paradise.
Kwa hivyo mbingu ya tatu inaitwa peponi.
He heard inexpressible words,
Akasikia maneno yasiyotamkika
which is not lawful for a man to utter.
ambayo haijuzu mwanadamu kuyanena.
So Paul is saying that I was taken from the natural
Kwa hivyo Paulo anasema nikatolewa maisha ya kawaida,
and I was taken to the supernatural.
nikapelekwa kwa anga ya kiroho, nikapelekwa kwenye mbingu ya tatu.
I was taken to the third heaven. There are things that I heard.
Kuna mambo ambayo niliyasikia, kuna mambo ambayo nilifichuliwa,
There are things that were revealed to me. Those things cannot be explained, cannot be uttered by an ordinary man.
hayawezi yakaeleweka wala kutamkika na mwanadamu wa kawaida.
Paul is saying that I got some knowledge and revelation.
Paulo anasema nikafahamu na nikapata ufunuo.
Paul is saying that in this realm,
Paulo anasema katika hii anga maajabu yakafichuliwa kwangu,
mysteries were revealed to me. Hidden things became a reality to me.
mambo yaliyofichwa yakawa uhalisia kwangu.
Let me preach to you, church, and tell you this.
Niruhusu nikuhubirie, nikwambie hivi,
When you enter into certain realms,
ukiingia katika anga fulani,
what is mysterious to others will become a reality to you.
kile ambacho kinawatatiza wengi kitakuwa uhalisia kwako.
What nobody else is able to understand,
Kile ambacho hakuna mtu mwingine anakielewa,
you will be able to understand deep things of the Spirit.
utaweza kuelewa mambo ya ndani ya roho.
When you enter into the higher realms,
Ukiingia kwenye hiyo anga ya tatu,
what people cannot understand with their natural mind,
kile ambacho watu hawaelewi kwa mawazo yao ya kawaida,
what the doctors cannot fathom in the laboratory,
kile ambacho mauguzi hawaelewi kwa maabara,
what philosophers cannot understand by their learning,
kile ambacho wasomi hawaelewi kwa ujuzi wao, unaweza ukaelewa.
you can understand. That is why the Bible says, the mysteries of the kingdom of God,
Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba siri za ufalme wa Mungu
they are hidden from the wise and the learned.
zimefichiwa wasomi na wenye ujuzi,
They have been revealed to fools and babies.
lakini zimefichuliwa watoto na wajinga.
There are things that I can know, which a professor cannot teach me.
Kuna mambo ambayo naweza kuyajua ambayo profesa hayajui.
There are things that I can know, which no book can reveal to me.
Kuna mambo ambayo nayajua ambayo hakuna kitabu kimeandikwa, kwa sababu ndani yangu kuna Roho wa Mungu.
Because inside me, there dwells the Spirit of God. He is the custodian of the mysteries of the kingdom.
Yeye ndiye hufichua siri za mbingu.
I can become a counselor to my teachers.
Naweza kushauri walimu wangu,
I can become a counselor to the elders.
naweza kuwa mshauri wa wazee,
I can be a father to Pharaoh.
naweza kuwa baba kwa Farao,
Why? Because there is a wisdom.
kwa sababu kuna hekima.
I now know that wisdom is not only the gray hair.
Na ninajua sasa ya kwamba hekima haipatikani kwa mvi,
I know there is a spirit of God which dwelleth in a man,
lakini najua kuna Roho wa Mungu ambaye huishi ndani ya mwanadamu
and he reveals to the man
na humfichulia mwanadamu siri za mbinguni.
the mysteries of the kingdom. Tell your neighbor mysteries.
Ambia mwenzako siri.
That is why when Jesus, when he went to the temple, because he was operating by the supernatural,
Na ndiposa Yesu alipoenda kwenye hekalu, kwa sababu alikuwa anatawala kwenye anga ya kiroho, alikuwa na miaka 12 pekee,
he was only 12 years old. He had not been into the class of the Pharisees and the Sadducees.
hakuwa ameingia madarasa ya wasomi.
I am not nullifying education because I'm an educationist actually.
Si ati nakosea elimu maana mimi ni msomi.
I really emphasize people on learning.
Huwa nasisitizia watu wasome, lakini unaposoma,
But as you learn, Jesus being 12 years,
Yesu akiwa na miaka 12 alikuwa na hekima kama ya mzee, alikuwa na hekima ya wazee,
he had the wisdom of an elder. He had the wisdom of the elder. He was articulating matters.
alikuwa anaelezea mambo.
I say there is a school of the Spirit.
Ninasema kuna shule ya roho.
Tell your neighbor the school of the Spirit.
Ambia mwenzako shule ya kiroho.
Join the school of the Spirit.
Jiunge na shule ya kiroho.
Ile utakuwa unalala hivi unafunuliwa ma mysteries, my friend.
Harĩa ũrĩkiraga ũguo ũhurũkĩte thĩinĩ wa roho ũkaguũrĩrio thiri ũtarĩ waigua.
I know men of God who have never been to school, and please, if you are in school, continue with the school.
Najua watu ambao hawajawahi ingia shule, na kama tafadhali uko shule endelea na masomo.
Huyo mtu anasimama hivi anaongea mysteries.
Huyo mtu usimama akambĩrĩria kwaria maũndũ matarĩ maiguĩka.
Those who have listened to a senior minister and an elder called, is it called Mutua from Machakos? He has not been to school, but that man speaks mysteries.
Kuna mtumishi anaitwa Mutua kutoka Machakos, hajawahi soma lakini huwa ananena maajabu ambayo hajawahi sikika.
Anaongea maneno mpaka professors of religion, they need to also sit and understand.
Athiaga akaria maũndũ nginya arĩa mathomithagia ndini magaikara thĩ kũmũthikĩrĩria.
I came to tell you, as you join the school of this world,
Nimekuja kukuambia ukiendelea na elimu ya hii dunia, Pia jiunge na shule ya kiroho.
join the school of the Spirit. And that's why Paul, as an authority,
Na ndiposa Paulo akiwa na mamlaka
in the book of Ephesians chapter 3,
kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3,
to speak some things there,
kuna mambo ambayo anayazungumzia pale,
because of the school of the Spirit that he underwent.
kwa sababu ya ile shule ambayo alipitia.
For this reason, I, Paul,
Kwa sababu hiyo mimi Paulo
the prisoner of Jesus Christ for you Gentiles,
ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi mataifa,
even if indeed you have heard
ikiwa mmesikia
the dispensation of the grace of God,
habari ya uwakili wa neema ya Mungu
which was given to me for you,
niliyopewa kwa ajili yenu,
how by the revelation
ya kwamba kupitia ufunuo
he made me to know the mystery.
Alinifichulia siri na kunifahamisha.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
How many types of knowledge do you know?
Ndiĩ ũĩ maũgĩ maigana?
How many types of knowledge do you know? Number one,
Unajua fahamu aina ngapi?
Book knowledge.
Kuna ufahamu kupitia kwa vitabu.
Number two,
Jambo la pili,
si kuna mambo unajua sababu ulisoma.
Kwĩ maũndũ ũĩ tondũ wathomire.
Like now you know wale ni wanafunzi, unajua the definition of what?
Na rĩu angĩkorwo wĩ mũrutwo nĩ ũĩ.
You know mitochondria, what is defined because you read.
Nĩ ũĩ kiwakilishi nĩ kĩ tondũ nĩ wathomithirio.
Unajua kifumishi ametetea lugha yake sasa. Hallelujah.
Amen.
You know the definition of pressure because you are in class.
Unajua maana ya kitenzi kishirikishi kipungufu maana ulifunzwa.
Let me continue so that we can continue learning. You know how to state Charles law because you studied gas laws.
Unajua kuelezea maana ya shamirisho maana ulifunzwa.
That is called book knowledge.
Hiyo ni hekima ya vitabu.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani aheo goci.
I appreciate my interpreter things in Kiswahili. Thank you. That is very good.
Amen.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
There is a second type of knowledge.
Kuna hekima aina ya pili.
Okay, the second type of knowledge is called experiential knowledge.
Ni hekima kupitia tajriba.
You have been experienced.
Umekuwa umepitia.
Umegongwa, umewahi tembea vidole zikiwa zimeangalia chini, ukagongwa ukapata experience, ukajua njia mzuri ya kutembea ni kuweka vidole juu kama una kiatu. Hiyo inaitwa experiential knowledge.
Angĩkorwo ũrĩ wa hĩndĩ itũ nĩ ũĩ twathiaga tuete ciara igũrũ nĩ ũndũ wa kũhĩngwo na nĩkĩo tũtekagĩra iratũ open.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
That is called experiential knowledge.
Hiyo ni ujuzi kupitia tajriba.
Umewahi weka kidole kwa uji moto ukachomeka? Hey.
Ndiĩ kana ũrĩ waikia kara ũcũrũ-inĩ mũhiũ ũkahĩa.
Kwa hivyo sasa unajua uji moto ni moto.
Ũguo ũkamenya ũcũrũ mũhiũ nĩ mũhiũ.
Ile wasomi wanasema once bitten twice shy.
Ambapo wasomi husema ukiumwa mara ya kwanza unaibika mara mbili.
Amewahi umwa na nyoka uona kamba anaruka.
Ũrĩa warũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa agetigĩra.
That is called experiential knowledge.
Huo ni ujuzi wa tajriba.
The third type of knowledge is this.
Na aina ya tatu ndiyo hii.
How by revelation
Ni kupitia ufunuo.
Of course, I had to know before I made known. So I would say that how by revelation I knew, then I made known to you the mystery.
Ni Ufunuo ndiposa nikawafunulia hizo siri.
Verse number 4.
Mstari wa 4,
By which when you read,
na bado kupitia kusoma kwenu,
when you read,
mnaposoma
you understand my knowledge in the mystery of Christ.
mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo.
So I reveal to you the mystery. You continue reading to make the mystery more clearer.
Kwa hivyo nawafunulia ili muendelee kusoma muelewe hizo siri zaidi.
Okay. Sema amina.
Uga amen.
And verse number 5, Paul says,
Na mstari wa 5 Paulo anasema
which in other ages, the mystery, which in other ages was not made known to the sons of men.
hizo siri hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine.
Paulo anasema wakati nilienda katika ufunuo, nilipoingia katika anga ya ufunuo,
Paulo arauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire thĩ ĩyo ya kĩroho
nilijua mambo ambayo hapo mbeleni
nĩndamenyire maũndũ na hau kabere
haikuwa inajulikana na wanadamu.
matamenyagwo nĩ mũndũ wa kawaida.
Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna textbook iko imenakiliwa haya mambo nimejua.
Nĩ kuonania atĩ gũtirĩ mbuku yandĩkĩtwo maũndũ macio menyete.
Those who are students, you use books that were written by other people who knew before you.
Arĩa mũthomaga mabuku mandĩkĩtwo nĩ andũ mathomire mbere yanyu.
You get a textbook and you read.
Ũkoya mbuku yandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wathomete nake akandĩka.
You study calculus because Albert Einstein was there and he wrote, he came up with issues of calculus.
Ũgathoma chemichemi tondũ wa Mĩtira aliandika hicho kitabu.
Ndio hiyo sasa, hallelujah.
Amen.
But there are things
Lakini kuna mambo
ambayo wakati umemwita Wametira.
wa Mĩtira.
Wakati Wametira alikuwa anajua mambo ya chemichemi.
Hĩndĩ ĩrĩa wa Mĩtira andĩkaga Camirisho Kipozi,
Hakukuwa na mtu wa kufunua hayo mambo.
gũtiarĩ mũndũ wamũhithũrĩirie maũndũ macio.
Hello.
Hello.
So out of the three knowledges,
Kwa hivyo kupitia hizo fahamu tatu,
which one is more superior?
ni lipi ambalo ni la juu zaidi?
By revelation. Praise the Lord.
Ni kupitia ufunuo.
I usually ask myself,
Wanajiuliza hili swali,
who supervised the first PhD candidate to get a PhD?
ni nani alimtahini mwanafunzi wa kwanza wa uzamifu? By the way,
Who? Who? Now that there was nobody else with a PhD,
na tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathomete take rĩ,
who supervised the first PhD candidate? All right.
ni nani alimtazama, ni nani alimtahini huyo mwanafunzi wa kwanza?
Who marked the first examination?
No amakire kĩgeranio kĩu kĩarĩ kĩa mbere?
Unashika hii maneno. Na koroga akili yako ndio uweze kuelewa. Okay, sio Mungu.
Ti Ngai wamakire kĩgeranio kĩu,
Because God is not a professor.
kwa sababu Mungu si profesa, lakini ni zaidi ya profesa.
He is more than a professor. But I'm saying there is a knowledge.
Lakini nasema kuna ujuzi ama fahamu fulani.
Ile ukipata, my friend,
Ũngĩnyita gĩthomo kĩu kana ũũgĩ ũcio,
utakuwa unasimama hivi unahubiri.
ũrĩrũgamaga mũcemanio ũkahunjia.
Another day I remembered a story that Pastor Boy gave us.
Siku moja nikakumbuka hadithi ambayo tulisimuliwa na Pastor Boy
That was when he was in Form 2,
alipokuwa kwenye kidato cha pili,
he was invited to preach a service in the University of Nairobi.
akaitwa kuhubiri kwenye chuo kikuu cha Nairobi, form 2 UON.
Mnashika hiyo? Kijana wa Form 2 mwenye hajui hata vizuri hiyo hizo anasema.
Mwanake ũtahotete nginya kwandĩka plural ya boy nĩ boys, andĩka boyses, agetwo University of Nairobi kuhunjia.
He preached in the University of Nairobi for a Sunday service.
Akaitwa kuhubiri Nairobi University na watu wakaokoka.
And people got saved. How? By revelation.
Ni kupitia ufunuo.
Hallelujah. So I tell you, even you, ukiaccess hizi realms, you can preach even to the learned people. Bila kuogopa.
Hata wewe na kuhakikishia ukifikia kiwango hicho utahubiria wasomi bila kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me handle one more.
Acha nishughulikie nyingine moja.
There are many things. This subject is long. Are we ready to learn from this subject?
Sijui kama tuko tayari kusoma kutoka kwenye
Praise the Lord.
I am taking you to the school of the supernatural. Tell your neighbor, today we start in the school of the supernatural.
Leo tulianza ile shule ya kiroho.
So we shall be studying the supernatural.
Hivyo tutakuwa tunasoma mambo ya kiroho.
Na kuna siku itakuwa ya practical.
Na kwĩ mũthenya ũgakorwo ũrĩ wa gwĩka practical kũrĩa lab.
Tutainua mikono hapa tuambie Bwana, chukua watu wapeleke to the spiritual. Kila mtu akuja atuambie ameona nini hapa.
Tuhoe Ngai atũtware igũrũ rĩu rĩa gatatũ tũcoke tũke o mũndũ auge kĩrĩa ona.
Ask your neighbor, are you ready?
Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nĩ wĩharĩirie. No mwĩre ndakanore mũthenya ũcio.
Wengine wameanza kushtuka huku tutapelekwa the third world.
Angĩ nĩ mambĩrĩria kũmaka mecirĩtie twathiĩ tũtigacoka.
Unajua supernatural inakuanga hata ulimwengu ya mapepo inajua. Wakristo ndio tumenyamaza tu.
Nginya ndaimono nĩcio ũhoro wa igũrũ rĩu rĩa gatatũ, ithuĩ no ithuĩ tũkirĩte o ũguo.
Unajua wengine wenu mwaipelekwa ulimwengu ya supernatural wa mapepo. Wacha nikupee example.
Na nĩ njũĩ mwana twarwo nginya thĩ ĩyo ya gatatũ ya mataimono macio.
Mkiwa primary.
Ũrĩ primary.
Okay, kwetu tukiwa primary.
Ithuĩ tũrĩ primary.
Kukakuja jamaa moja alikuwa anajiita professor.
Agĩũka kamũndũ keĩtaga professor.
Kila mtu akalipishwa shilingi 5 5 5 apelekwa Nairobi.
O mũndũ akĩrehe ng'ũri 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 ya gĩkona nĩgetha atwarwo Nairobi.
Hiyo siku mamangu alininyima 5 bob, hakuwa nayo.
Mũthenya ũcio mami ndarĩ na mbia.
So vijana wakaingishwa kwa kamba, ilikuwa hivi, kamba hivi.
Anake makĩingĩrio kamũkwa gathiũrũrũkĩte ũguo.
Wakaingia hapa ndani.
Makĩingĩrio hau thĩinĩ.
Mimi sikuingia, lakini ati walisema walipelekwa Nairobi na wakarudi.
We ndaingĩrire no maugaga atĩ matwarwo Nairobi na macoka.
Mawazo ikaibiwa na mapepo.
Meciria makĩiywo nĩ ndaimono.
Kama ulienda hiyo trip nione nikuombee, kama ukuombewa, lakini kama uliombewa ni sawa.
Angĩkorwo nĩ wanona kau kana mũndũ akĩingĩrĩra mũgara-inĩ na ũkĩona akĩingĩra ka akĩgera kamũkwa-inĩ handũ igũrũ, twarĩkia ũkĩohoerwo nĩ mũtungatĩri.
Praise the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
It is called the supernatural. Number 2, please.
Na jambo la pili,
I have so many verses you can read about mysteries. You can read Colossians chapter 1.
unaweza soma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza.
You read that's still the writing of Paul,
Na bado hayo ni maandiko ya Paulo,
where in Colossians 1:24 to 26,
ambako kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 25 na 26,
actually verse number 25, he says, I became a minister according to the stewardship of God, which was given for me to you, which had been hidden from ages, from generation, but now has been revealed to the saints.
mstari wa 25 anasema, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu.
Please, number 2, what is in the spiritual realm, in the supernatural realm?
Jambo la pili linalopatikana kwenye hiyo aga ya kiroho,
I will say that the supernatural realm
nitasema hiyo aga ya kiroho
is the realm of power and authority.
ni aga ya nguvu na mamlaka,
And I think this is where I'm going to stop today because of time.
na nitakomea hapo kwa sababu ya muda.
When we talk about power and authority,
Tunaposema kuhusu nguvu na mamlaka,
we say that when you enter into the supernatural realm,
ni ukiingia katika hiyo aga ya kiroho,
you get a voice to command.
huwa unapata sauti ya kuamrisha.
In this realm, you speak on the earth
Katika hii aga huwa unanena ukiwa kwenye ardhi
with the authority of heaven.
kupitia mamlaka ya mbingu.
You enter the estate of God,
Huwa unaingia kwenye makao ya Mungu,
the God who calls the things that are not as if they are and they become.
Mungu ambaye huita vitu visivyo kama vilivyo.
Why? Because power belongs to God.
Kwa nini? Kwa sababu nguvu ni za Mungu.
In the book of Psalm 62 verse number 11,
Kwenye kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 11,
David says, you have spoken once, but I have heard twice.
Daudi anasema ulinena mara moja nikasikia mara mbili.
God has spoken once, but I heard twice.
Mungu akanena mara moja nikasikia mara mbili,
That power belongs to God.
ya kwamba nguvu ni za Mungu.
The supernatural is the realm of power.
Hiyo aga ya kiroho ni aga yenye nguvu.
In the supernatural, you rub shoulders with God.
Katika hiyo aga ya kiroho huwa unaguzanisha mabega na Mungu,
And when you rub shoulders with God,
na ukiguzanisha bega lako na Mungu,
there is a diffusion of power from the divinity to the humanity.
Kuna mtiririko wa nguvu kutoka kwa Mungu kwa mwanadamu,
So that wherever you go,
ili popote uendapo
you become a carrier of the power.
unabeba hizo nguvu.
Glory be to the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
In the book of Acts chapter 19,
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19
an interesting story is told there
kuna jambo ambalo tunaelezewa pale.
about the working of Paul. Go to chapter number 19. Jump with me to verse number 11.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11.
The Bible says that God worked unusual miracles by the hands of Paul. Mark Paul.
Mungu akafanya mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
How was that power? Even the handkerchiefs and aprons.
Hata kupitia vitambaa na hata mavazi.
Aprons were brought from his body to the sick.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
I want you to see that some of the things that are used today, they are in the scripture, only that they are taken beyond the acceptable limits. Eh?
Kuna mambo ambayo huwa yanatendeka yako kwenye Biblia, lakini wengine wanatenda kinyume na jinsi ilivyoandikwa.
Sio vibaya kupeleka handkerchief hiyo ambayo upeleke mgonjwa nyumbani.
Ti ũru gũtwara ngacibũ ĩhoerwo twarĩre mũrwaru mũciĩ,
But two things are important there.
lakini kuna mambo mawili muhimu pale.
You must ensure the person you are taking the handkerchief to is a genuine man of God,
Uhakikishe ya kwamba hicho kitambaa unachompelekea mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu wa ukweli,
so that you don't transfer demons from the city to the village.
ili usisafirishe mapepo kutoka mjini kwenda kijijini.
Not every pastor who comes to town and gives handkerchiefs you should take.
Sio mchungaji yeyote atakuja mjini aanze kupeana vitambaa uchukue.
Mnakuja mnauziwa vitambaa ya miujiza shilingi 300.
Ukenderio kitambaa kana ngacibũ yake ama shilingi 300 no kafuliza.
Genuine mantles are in the spirit before they get manifested in the physical.
Miujiza ya kweli huwa inadhihirika kwa kiroho kabla ya kuingia kwa ulimwengu wa kawaida.
Let's continue. The diseases left them, verse 12 a bit. The diseases left them and the evil spirits went out of them.
Magonjwa yao yakawaondokea, pepo chafu pia zikatoroka.
Verse number 13, the Bible says,
Mstari wa 13 maandiko yanasema,
I am avoiding to use the word foolish,
sitaki kutumia msamiati wa jinga.
but I would say some foolish itinerant Jews, exorcists.
Inapaswa kuandikwa ya kwamba Wayahudi wapumbavu wajinga wenye kutagataga,
They took it upon themselves.
nao wakajinyakulia magĩĩtũma.
Wakajituma. Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Wayahudi walikuwa wakutembea tembea wakajituma.
Ayahudi haha maandĩko maugĩte walikuwa wakutagataga wakajituma.
That is the word. Watu wa kutangatanga wakajituma.
Andũ a gũthiũrũrũka magĩĩtũma.
Tangatanga. Please don't interpret that politically. Praise the Lord.
Na tũtirauga andũ acio a kũrĩa siasa-inĩ.
Wakajituma to call upon themselves the name of the Lord over those who are evil spirits,
Wakajituma wakajaribu kulitaja jina la Bwana Yesu,
saying, we exorcise you by
wakasema tunawafukuza
the Jesus that Paul preaches.
kupitia Paulo, kupitia Yesu ambaye Paulo huhubiri.
Verse number 14.
Mstari wa 14,
Among them were the seven sons of Sceva.
walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa,
They were sons of a pastor.
walikuwa watoto wa mchungaji,
They were sons of Sceva, who was a Jewish chief priest.
walikuwa wana wa Skewa ambaye alikuwa mhubiri wa Kiyahudi.
Look at verse number 15.
Mstari wa 15,
And the Spirit answered,
nazo mapepo zikajibu,
Jesus,
Yesu namjua,
I know. Paul,
Paulo namfahamu.
I know. The spirits are saying, Jesus,
Mapepo yanasema Yesu
I know he can connect with the supernatural.
najua anaweza kujiunganisha na anga ya kiroho.
Paul, I know he can access the supernatural.
Paulo pia anaweza fikia pia anga ya kiroho.
What about you?
Lakini wewe ni nani?
Look at verse number 16.
Angalia mstari wa 16.
And the man in whom the evil spirit, hata ilikuwa moja tu, pepo moja, my friend.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo
He leaped from them, akawaangukia.
akimarugira eri,
He overpowered them,
akawazidi nguvu,
prevailed against them,
hata akawashinda,
so that they fled out of that house.
wakatoroka mbio.
Nataka tuongeze maneno mawili. Naked, ashamed, wounded, bleeding, crying.
Wakatoroka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi, wamejeruhiwa.
Yes. What was the problem?
Shida ilikuwa gani?
They confronted the supernatural when they were just natural.
Wakaingiliana na anga ya kiroho wakiwa katika ulimwengu wa kawaida.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Inulia mkono hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Nyambararĩria guoko ũguo.
So you need, before you go to some dimensions.
Kabla ya kuchukua mwenendo fulani,
Some people listening to me here have been involved in ministry, which is good.
wengine wetu tumehusika kwenye huduma na ni vizuri.
You've gone to the places of deliverance.
Ukienda mahali pa ukombozi,
Kindly interact with the supernatural.
kabla ya kuanza ukombozi, kwanza ingiliana na anga ya kiroho.
Don't just rush into everybody who is possessed.
Usikimbilie mtu tu kwa sababu ameanguka.
There is a ministry I saw, it is called Demon Hunting Ministries International.
Kuna huduma ambayo inaitwa ya kuwinda mapepo ya kitaifa na kimataifa.
Before you become a demon hunter,
Kabla ya kuanza kuwinda ama kuwa msasi wa mapepo, angĩkorwo ndũkwenda gĩconoko,
kama hutaki aibu, interact with the supernatural.
ingiliana na anga ya kiroho kwanza.
That's why this church should be a church of men and women who praise.
Kanisa hili linapaswa kuwa la watu wanaojua kuabudu na kusifu.
That's why the most prayerless person listening to me
Na ndiposa mtu ambaye ni mdhaifu zaidi kwa maombi anayenisikiliza
should be able to fast at least one day per week.
anapaswa kujifunga angalau siku moja kwa kila juma.
Of course, unless under special occasions, there are special things.
Lakini kuna wengine ambao tunaelewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa unakuta kijana,
Ugakora mwanake
he is not sick.
ti kũrwara mũrwaru,
He is not suckling a baby.
ti kana arongithia nĩ mwanake,
He is not expectant.
ti atĩ nĩ kana etereire,
He eats 365 days a week. 3 meals a day.
Arĩaga maita matatũ na cai maita mana mũthenya,
For 365 days.
thikũ 365,
And he wants to enter in the quarters where fire is being called. My friend.
na arenda aigwo atĩ agakũnja moko aingate ndaimono.
Okay, mmenyamaza kwani nini?
Hau nĩ twahorera.
Praise the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
Mimi nimeongelesha vijana.
Niĩ ndarĩria anake,
Sijagusa wamama sana.
ndinaingĩrĩra atumia,
Sana.
ndinamaingĩrĩra mũno,
Lakini kwanza naongelesha hii umri kidogo hii.
ndĩrenda kwamba kwarĩria andũ aya ethĩ.
Okay. Let me finish that area.
Reke ndĩkie handũ hau.
But ask your neighbor for me.
Ta njũrĩrie ũcio mũriganĩtie.
What is the degree of your interaction with the supernatural? Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Okay. Sawa, tuendelee. I thank God because we are entering the week of prayer
Ndĩracokeria Ngai ngatho to rĩu tũraingĩra kiumia kĩa mahoya
and the week of power.
na kiumia kĩa hinya.
We must pray and seek the Lord.
Ni lazima tuombe na tumtafute Mungu.
Wacha kujijustify ati kusema ati mambo ati inatakanga tu nikae kwa environment ya Mungu tu. Kuna environment na kuna kuomba. Literally.
Tiga kwĩĩkagĩra hinya atĩ maũndũ maya mendaga gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai. Nĩ harĩ kũhoya na gũkorwo ho kwa Ngai.
Ati niko in the presence. I meditate on him day and night. Yes, meditate, but pray.
Atĩ nĩ ndĩciragia ũhoro wake ũtukũ na mũthenya, wĩcirie ũhoro wake na ũhoe.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
On Wednesday, we met with a certain drunk man. We were with Pastor Mboy somewhere.
Wetatũ twacemanirie na mũndũ mũrebi twĩna Pastor Bwe handũ,
Alikuwa rafiki yake, so nikasikia amemuuliza,
arĩ mũratawe akĩmũũria
na hii mambo ya wokovu unafikirianga aje?
maũndũ maya ma kĩhonoko meciragia atĩa.
Akamwambia, in fact hata kutoka pale Kerugoya nikikuja hivi, nilikuja nikifikiria hiyo maneno.
Ndĩrona tiga nĩ wamakia tondũ ngiuma Kĩrũgũya ngĩũka ngwĩciragia ũhoro ũcio.
Na kama umefikiria na hujafanya kitu, hiyo mafikira nayo ni ya namna gani?
Na angĩkorwo woka ũgĩciragia na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ona kaba ũtangĩciririe.
So don't just think about prayer. Pray.
Kwa hivyo usifikirie tu kuhusu maombi, omba.
Don't read books about prayer only. Read them and pray.
Usisome vitabu vya maombi, usome na uombe.
Don't just understand the 27 principles of fasting. Fast.
Usielewe tu misingi 7 ya kujifunga, lakini ujifunge.
Niinulie mkono hivi. Hakio.
Nyambararĩria guoko ũguo.
Hiyo point mmetulia vizuri. I think nasikia kuendelea.
Gapoint kau nĩ kamũhoreria wega mũno.
Ni kama nitaendelea endelea hapo. Praise the Lord.
Anga nĩ ingĩatindatindĩka hau.
Nashukuru Mungu nina kama mmeingia ingia kwa hii maneno vizuri.
Nĩ ndona nĩ ta mũingaingĩrĩte handũ hau.
Let me mention this as I finish.
Wacha niseme hivi nikimalizia.
Ephesians chapter 6
Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
verse number 10. Finally, my brethren,
Hatimaye ndugu zangu,
be strong in the Lord.
kuweni na nguvu ndani ya Mungu.
And the word is strong.
Pigia mstari neno kuweni na nguvu,
And in the power of his might.
na katika nguvu za uwezo wake.
Underline the word power and underline the word might.
Pigia mstari nguvu na uwezo.
I want to mention those three ones,
Nataka kutaja hayo maneno matatu.
because those are three ones that are accessible. They are all referring the same thing, but they are accessible in the supernatural.
Hayo ni mambo yanayorejelea jambo moja, lakini yote tunayafikia katika anga ya kiroho.
The first one is strong.
Jambo la kwanza ni kuweni na nguvu.
The first one is strong, yeah.
Jambo la kwanza ni kuweni na nguvu,
Or another one is the one is strength.
ama nguvu.
I was doing some research. I was doing some research earlier about this.
Nilikuwa nafanya utafiti wangu hapo awali kuhusu haya,
And when I came here, I also was consulting with Pastor Muroki to understand whether my research was correct.
na pia nikanong'oneza mchungaji Muroki ili kujua utafiti wangu uko sawa.
I was just doing some research on these ones from the Greek.
Nilikuwa nafanya utafiti wa maneno haya katika lugha ya Kigiriki.
The first one is the word strong or strength.
Neno la kwanza ni hilo la nguvu.
The word strength in Greek is this:
Nguvu katika Kigiriki ni hili
endunamos. Endunamos.
linaitwa edunamo.
When you talk about endunamos, those are two ones.
Edunamos ni maneno mawili.
The first one is the word N, E-N, N.
Neno la kwanza ni en,
The second one is dunamis.
la pili ni dunamis.
So when you talk about strength, we are talking about
Tunaponena kuhusu nguvu tunasema
N means inside, in. N means in.
N kwa Kigiriki ni ndani
Dunamos or dunamis is power.
na dunamis ni nguvu.
So when we talk about endunamos,
Kwa hivyo tunaposema kuhusu endunamos
we are talking about power dwelling inside.
tunasema kuhusu nguvu zilizo ndani.
So Paul is telling the brethren,
Kwa hivyo Paulo anawaambia ndugu,
possess power from within.
kuweni na nguvu kutoka ndani.
Have dunamis inside.
Kuweni na uwezo ndani yenu.
A dunamis that is with you even when nobody has laid hands on you.
Uwezo ndani yako kiasi cha kwamba hujawekelewa mikono na yeyote.
That is the word strength.
Hiyo ni nguvu.
The second one mentioned in that verse
Neno la pili lililotajwa hapa
is the word power.
ni uwezo.
When you talk about power, I thought this power is just the ordinary power.
Niliposema kuhusu uwezo nafikiria ni uwezo wa kawaida,
But I've realized that the Greek word for the power here is not just dunamis.
lakini nimegundua ya kwamba uwezo sio dunamis.
The power mentioned here, write this word.
Nataka uandike neno hili.
I don't know how to pronounce it. It's called ischuos. That is I-S-C-H-U-O-S.
So, when he is saying have the power,
Kwa hivyo naposema kuweni na uwezo,
this ischos means
ni uwezo huu unamaanisha
to have power
kuwa na uwezo
shown by extraordinary deeds.
wa kuonyeshanwa na vitendo vilivyokiuka vya kawaida.
So these are stages. The first one was endunamis.
Ya kwanza ni dunamis.
And endunamis.
And dunamis
It was power that was inside.
ni nguvu zilizokuwa ndani.
But you must graduate from endunamis
Lakini lazima uhitimu kutoka kwa endunamis
to come to the level of ischos,
uingie kwa uwezo
which is to have power that is shown out by extraordinary deeds.
ambapo ni kuwa na uwezo unaodhihirishwa na vitendo visivyo vya kawaida.
So I'll say that ischos is the overflow of endunamis.
Kwa hivyo nitasema uwezo ni kutiririka ama kuzidi kwa nguvu zilizo ndani.
And then now that brings us to the third word, which is might.
Na hilo linatuleta kwa neno la tatu ambalo ni nguvu.
The word might that I read there,
Nguvu ambalo nilisoma pale
in Greek it can be equated to the word kratos.
Kigiriki tunalinganisha na kratos.
K-R-A-T-O-S.
Kratos.
When you talk about the word kratos,
Tunaposema kuhusu hilo neno,
this was a word
hili ni neno
that was used in Greek mythology,
lililotumiwa na wasomi wa Kigiriki
which represented
ambalo liliwakilisha
a divine personification of strength.
nguvu za kiungu.
A person, okay. A Kratos was a man that was believed to be very powerful,
Ni mtu ambaye aliaminika kuwa alikuwa na nguvu.
who can do anything. He was called a Kratos.
Alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, alijulikana kama Kratos.
A Kratos is an extremely strong and powerful man.
Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu zaidi.
So it means this now.
Kwa hivyo hii inamaanisha hii iko katika ngazi.
These are in stages. You started by having power inside you.
Unaanza kuwa na nguvu ndani yako.
That was endunamis.
Hiyo inajulikana kama endunamis.
You went to the second stage,
Ukaingia kwenye kiwango cha pili
which is called ischos, which is now you start demonstrating the power inside.
ambayo tumeita iskos. Unaanza kudhihirisha nguvu zilizo ndani yako.
Then you go to the third level of kratos,
Kisha unaingia kwa kiwango cha tatu cha kratos,
which you do not only manifest the power,
ambapo sio tu kudhihirisha hizo nguvu,
you become the embodiment of the power itself.
lakini unabeba hizo nguvu ama unakuwa kielelezo cha hizo nguvu mwenyewe.
I am not only a miracle worker,
Mimi sio tu mfanyaji wa miujiza,
but I'm a miracle by myself.
lakini mimi ni muujiza,
That I can perform a miracle even when I'm not in a prayer meeting.
ya kwamba naweza fanya muujiza hata nisipokuwa kwenye mkutano wa maombi.
I can meet with a person who is sick, and even without laying hands, the person gets healed because I'm a kratos.
Naweza patana na mtu mgonjwa apone kwa sababu ya kupitana na yeye, kwa sababu nina uwezo wa kufanya kila kitu.
But that can only happen in the supernatural realm.
Lakini hiyo itatendeka tu katika anga ya kiroho.
We will seek the Lord and pray
Tutamtafuta Mungu na tutaomba,
until we become kratos in the spirit.
ambapo utakuwa na uwezo wa kufanya kila kitu ndani ya roho.
Our outer man may wear away, but we will seek him.
Mtu wa nje anaweza akakosa nguvu, lakini tutamtafuta.
Naongea hivi nikiwaasha into a week of prayer.
Ndĩrenda kũmohera ũngĩmũingĩria wiki-inĩ ya mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. There are very many other things, but I'll mention them later.
Kuna mambo mengi lakini nitayataja baadaye.
So two important things are mentioned today in this realm.
Kuna mambo mawili ambayo nimeyataja ya muhimu:
There is revelation and knowledge.
ufunuo na ufahamu.
Number two, there is power and authority.
Ya pili ni nguvu na mamlaka.
I forgot to mention about authority.
Nilimesahau kusema kuhusu mamlaka.
Authority in Greek is exousia.
Mamlaka katika Kigiriki ni exousia.
E-X-H-O-U-S-I-A, exousia.
Exousia.
When we talk about exousia,
Unaposema kuhusu exousia,
it is the right To rule.
Ni uwezo ama kibali cha kutawala.
That is the one. Kibali cha kutawala.
Ni ũhoti wa gũtawala.
Unaweza kuwa na nguvu na hauna authority.
No ũkorwo na hinya no ndũrĩ na wathani.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
Power without authority
nguvu bila mamlaka
is impotent.
hazina mazao.
Power without authority is impotent.
Nguvu bila mamlaka hazina mazao, ni tasa.
But authority without power is invalid.
Lakini mamlaka bila nguvu haziwezi zikafanya kazi, hazikubaliki.
Let me take an example of a police.
Wacha nichukue mfano wa polisi.
Crown ile anavaa inasimamia authority.
Ile taji anayovaa inaonyesha mamlaka,
Bunduki ni power.
lakini bunduki ni ũhoti.
Anaweza kuwa na authority ya crown,
No akorwo na kĩraũni kĩu ekĩrĩte,
lakini some things they require power.
no maũndũ mangĩ marabatara ũhoti,
Ndio ukataka kuobey crown, it can shoot you.
tondũ ũngĩrega gwathĩkĩra kĩraũni nĩ ngũkũratha.
But the power without authority is when that gun is in the hands of a bandit.
No hinya ũtarĩ na wathani nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũcinga ũcio ũrĩ na gĩtoi.
It is important. It can only be practiced in secrecy.
No ũrutithirio wĩra thiri-inĩ tondũ ndwagĩrĩire gũkorwo na gĩtoi.
That's why Jesus, I give you power, dunamis, and authority, exousia.
Na ndiposa nawapa nguvu na mamlaka.
Stand up, we pray.
Tusimame tuombe.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
So we are learning.
Kwa hivyo tunaendelea kusoma.
God spoke to me a few weeks ago and told me two things are important:
Mungu akaninenea mambo mawili majuma machache yaliyopita.
exposition and impartation.
Funza ama uwafichulie kisha uwawekee ama uwaweke ndani yao.
So we are going to do an exposition
Kwa hivyo tutawafichulia
and then we do an impartation.
na kisha tutabadilisha.
I'm not just here to teach things.
Sijakuja hapa tu kufunza.
After I teach things, we are believing God for the manifestation of the power.
Baada ya kufunza tunamwamini Mungu kwa dhihirisho la nguvu zake.
Because knowledge without power
Kwa sababu ujuzi ambao hauna nguvu huwa unaleta dini.
forms a religion. But power without knowledge
Lakini nguvu ambazo hazina ujuzi
produces fantasy and lunacy.
huwa zinaleta udanganyifu na ugoroki.
Na wazimu. I want us to pray today. Today was a learning day.
Nataka tuombe siku ya leo.
Have you learned something?
Ndiye kũrĩ ũndũ wethomithia.
Before we go to the other, hebu uliza mwenzako amesoma nini leo.
Mbere ya tuhoete tori ũcio mũriganĩtie athoma kĩ.
Maliza so that after that I want to release those that are online. I want to bless the Lord for following this preaching today.
Baada ya kumalizia hapo, wale waliotufuata mtandaoni tunataka kuwabariki.
May the Lord bless you for being with us through the service. I know you have taken longer than normal.
Mungu awabariki. Najua tumechukua muda mrefu kuliko ule wa kawaida.
The Lord bless you if you are following us online.
Na Mungu akubariki ikiwa ulikuwa unatufuata mtandaoni.
I also invite us to the other bit. You can, before we finish, you can give your offering to the number that flows below there, and the Lord will bless you.
Na kabla ya kumaliza, unaweza tolea sadaka kupitia hiyo nambari inayoenda hapo chini.
Before we pray, why don't you speak to the online members and tell them, God bless you, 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 God bless you.
Kabla tuombe, ambia wanaotufuata mtandaoni, Mungu awabariki.